Geuza ufahamu wako, ule mtazamo wako wa ndani ubadilike, uanze kumtazama aliyeangikwa msalabani, Yesu Kristo. Utaona upendo mahali pale, utaona uponyaji, utaona amani ya Kristo, utaona nguvu ya wokovu, utaona ushindi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu unapoinua macho yako na kutazama msalabani, unamuona Yesu ambaye alilia machozi kwa ajili yako. Unaona machozi ya upendo ya Yesu kwenye maisha yako. Utaona upendo wa Kristo wakati ameangikwa msalabani, wakati anafanya patanisho kati ya Mungu na mwanadamu waweze kupatana. Kilichowatenganisha ni dhambi, lakini Yesu alikaa katikati kuanzia saa 6 hadi saa 9, giza nene, kuna vitu vinafanyika pale. Hata leo tumepatana na Mungu, tunamshangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna amani ya Kristo ndani, tunafurahi, tunacheza kwa sababu tayari Yesu alitupatanisha na Baba wa mbinguni. Ndio maana nasema kwamba ile damu ni damu ya upatanisho.
Jesuschrist loves you.